Rayvanny Vanny Boy, mzee wa Global Way, yuko huko India ambako sijui amekwenda kwa ajili ya show ama kuna kingine ambacho amekwenda kukifanya, kwa sababu unafahamu toka ametoka nchini Marekani amekwenda Paris akafanya vitu vingi sana vikubwa, na sasa hivi amekwenda India. So amefurahishwa na namna ambavyo ameweza kupokelewa mashabiki ambao walikutana naye wakaomba picha. Kulikuwa kuna moment fulani nzuri sana kiukweli ambazo Rayvanny ameweza experience baada ya kutua India. So ameweka video hii na kuandika kwamba "Do you know that India got so much love for Africa? Thanks for the love, my people. #GlobalWay." Watu zaidi ya 1083 wamepita hapa kucomment kumpongeza Rayvanny kwa namna ambavyo amekuwa akijaribu kujisogeza kwenye nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya kupush mziki wake, kupeleka mambo mengine. Kiukweli anazidi kusurprise watu wengi sana ambao walidhani labda kuna vitu haviwezekani kwa namna ambavyo anakwenda. He's so smart kwa moves zake ambazo anazifanya. Uliona kile ambacho kimetokea kule Paris, kuhudhuria kwenye show ya Fashion Week, moja ya issue kubwa sana. Hii ni show ambayo mastaa wengi wa Marekani pia Ufaransa huwa wanatokea. Kwa hiyo ni tukio moja kubwa sana, lakini jamaa pia alipata nafasi ya kuwepo. Kumbuka pia kwenye tuzo za Grammy, Rayvanny kupata nafasi pia ya kukaa mbele pale kushuhudia tuzo zikitolewa na vitu vingine. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo so far yametokea, nafikiri yameweza kumtengenezea connection na majibu yake tutayapata sasa baada ya kurejea, collab ambazo zitaanza kutoka na vitu vingine. Nakumbuka pia alisema ametumia muda huu kuingia studio na watu mbalimbali ambao wamekutana nao kwenye nchi hizo alizotembelea, Ufaransa, Marekani pia, na sasa hivi anakwenda India. Kumbuka Nora Fatehi ambaye alimshirikisha miaka kadhaa nyuma ana asili ya India na Morocco, au sio? Kwa hiyo you never know, anything inaweza katokea tena kwa msanii mwingine ambaye labda humfahamu wala humtarajii, lakini pia inawezekana ni mkubwa kwa huko ambako aliko. Rayvanny amekuwa na hiyo ya kutafuta wasanii ambao labda huwafahamu huku, lakini huko kwao wanafanya vizuri sana, au sio? So nafikiri ni kitu kizuri sana kwa yeye mwenyewe kuendelea kujikuza kwenye career yake ya muziki. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.